Wakiwepo akina mama, bodaboda na hata wazee. Tuliahidi mengi, lakini moja yale niliahidi leo hii tarehe imetimia. Nilisema lazima vijana wa bodaboda wote wa Mkoma bila kujali chama, dini wala ukabila, nitafanya juu chini jitihada kwa kutumia wafadhili kuhakikisha nawezesha bodaboda wa kata ya Mkoma. Na leo hii kwa kuanza tumeamua, nimeongea na wafadhili wangu akiwepo Mheshimiwa mbunge Ghati Chomete, akiwepo mbunge wetu Jafari Wambura Chege. Wote ni watu niliosaidiana nao kuhakikisha tunafanikisha hili swala. Tumeanzia pikipiki 6 na nimezidi kuongea nao. Nimeongea na mheshimiwa hapa, nimeongea na Jafari Chege, tumewekea maazimio kuwa baada ya miezi 2 tena tunaleta pikipiki 6. Lengo letu ni kuhakikisha kila kijana ndani ya kata yetu ya Mkoma anakuwa na chombo chake kwa bei nafuu. Na mimi nawaahidi mema ndipo yanakuja. Haya ni manyunyu, mvua yenyewe ndipo inafanyaje? Inakuja. Kwa haya mema tunayofanya, na waombeni sana tuwaeke masuala ya siasa pembeni, tushirikianeni kwa pamoja. Uchaguzi utakapofika, mwenye akili haambiwi tazama, kila mtu ana akili, atasema jamani, hapa ni mbivu, hapa ni mbichi. Kwa haya mema tunayoyafanya, hamna budi kutusapoti na kuwa na sisi bega kwa bega. Na ndio sababu mimi nimesema ili zoezi nitalifanya bila kubagua huyu ni nani, huyu ni wa chama gani, huyu ni wa itikadi gani, huyu ni wa dini gani, huyu ni kabila gani. Nitahakikisha vijana wote wa kata ya Mkoma mnakuwa na mali zenu binafsi na mnazimiliki nyie. Cha msingi tufanye ili swala kwa uaminifu, ili wengine nao waweze wakapata. Hao waliopata mwanzoni muwe waaminifu. Mkifanya uaminifu mkatunza vyombo vyenu, ni rahisi na wengine kuja kupata. Na tageti yetu ni kwamba pikipiki 40 ziwepo ndani ya kata ya Mkoma. Ndugu zangu, mimi ni kiongozi wenu na sitaki nijisifie. Nimefanya mengi ndani ya kata ya Mkoma kwa muda wa miaka 2. Mwenye macho anayaona. Kwa kushirikiana na mbunge, kwa kushirikiana na mbunge wetu viti maalum, nafikiri wale mnaoangalia bunge wewe mnamuona Ghati Chomete, kwa kushirikiana na Jafari Wambura Chege na rais wetu Mama Samia Suluhu, mpaka sasa kata ya Mkoma tuna madarasa 19 tuliyojenga ndani ya miaka 2. Tuna choo matundu zaidi ya 120 tumejenga ndani ya miaka 2. Wananchi wa Mkoma mlilia hamna maji, leo hii maji yanatoka yatoki? Maji tunayo. Mlilia barabara, tumelima barabara tujalima. Mitaro inajengwa ijengwi? Ndugu zangu, wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Haya tumekaa zaidi ya miaka 20, sijui 30, hatuyaoni. Tuna kila sababu nyie kama wana Mkoma kuunga viongozi wenu, na bado tuna mengi makubwa tunayotarajia kuyafanya. Siku si nyingi mtaona ujenzi wa lami unaanza hapa.
Ya yote napenda nimshukuru Mungu aliyenipa afya njema, lakini akawapa na nyie afya njema. Leo tumekutana hapa tukiwa wazima. Tuseme amina. Amina. Ndugu zangu wapendwa, lakini pia ninamshukuru sana Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Ayoi, kwa mwaliko wake wa kuja kukutana na nyinyi katika jambo muhimu sana kwenye maisha yetu.
Huyu mama anachaguliwa na wakina mama wale wa kata. Ujaribu.
Ni fursa ya pekee kukutana na nyinyi leo hapa. Na hajafanya vibaya, amefanya vizuri sana, kwa sababu mimi pia ni mpenda maendeleo. Ni mpenda maendeleo sana na ni mpenda maendeleo pia ya wananchi wa Rorya. Kwa sababu Rorya mimi ninawapenda sana. Ni asante, ninawapenda kwa sababu pia ninaona jitihada zenu.
Mheshimiwa diwani, hongera sana tena sana sana sana. Nianze kumpongeza Mheshimiwa diwani kwa sababu mmepata diwani mpambanaji.
Mwamba huyo.
Kabisa. Madiwani si wako wengi ambao wameshapita na wamefanya kulingana na nafasi zao.
Ndio. Ndio.
Lakini Mheshimiwa diwani alichokifanya leo, mimi kwangu nafikiri na kwenu, mimi naona ni jambo kubwa sana.
La kihistoria.
Ni jambo la kihistoria kwa sababu amegusa maisha yetu, amegusa maisha pia ya wananchi wote. Na leo tunaenda kukabidhiwa pikipiki. Hizi pikipiki hajazitoa kwamba sasa mwende mkafanyie mambo ya ovyo ovyo. Amezitoa mwende mkatafute kipato ili kila mtu ajipatie yeye na familia yake, lakini na wananchi wengine. Si ndio?
Ndio.
Hizi pikipiki wengine wanaenda ambao hawajui wanaenda kuzitumia ndivyo sivyo. Mimi ni waombe boda boda, hizi pikipiki mtakavyozipokea Mwenyezi Mungu akazibariki ili mwende mkafanye kile ambacho mmedhamiria. Pikipiki kama haujui kwamba hizi pikipiki zinaweza zikafanya mambo mengine tofauti, zisifanye kile ulichodhamiria, basi zinaenda kutupoteza sisi wananchi wa Rorya. Yule ambaye ana akili timamu, yule ambaye anaelewa kwamba ni nini leo ninakabidhiwa pikipiki hii niende nikafanye, ataelewa kwamba naenda kufanya biashara ili kusudi niende nikamsaidie mtoto wangu, mzazi wangu, lakini mimi mwenyewe na familia yangu. Kuna wengine pikipiki zao zinaenda kufanya uhalifu, si ndio? Kuna wengine ambao hawajui pikipiki zao zinaenda kufanya uhalifu, uhalifu ambao unaenda kutupoteza sisi wananchi wa Rorya, watoto wetu na jamii yetu kwa ujumla, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tutakapopokea hizi pikipiki basi twende tukafanye mazuri yale ambayo tumefanya nini, tumekusudia. Na hii anachokifanya Mheshimiwa diwani, anatekeleza pia ilani ya chama chake. Ilani ya Chama cha Mapinduzi pia imegusa katika maeneo haya. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa diwani, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nafasi mliompa Mheshimiwa diwani na yale aliyoyaahidi, basi ameona kwamba awaguse wale ambao walimpa kura, kuhakikisha anasimama yeye kama yeye, lakini akaahidi ahadi zake na leo anaenda kutekeleza. Hongera sana Mheshimiwa diwani. Lakini kingine nachoweza kuwaomba ndugu zangu, hizi pikipiki hajaishia leo hapa, kwa kuwa amesema kila, na hajasema yeye tu, tulikuwa tunanong'ona hapa, kila baada ya miezi mingapi? Miezi miwili tutaleta pikipiki zingine. Kila baada ya miezi miwili tutaleta pikipiki zingine. Na hizi pikipiki tunaleta kwa masilahi mapana ya kwenu na ya nchi yetu kwa ujumla. Tunaelewa ajira ni ngumu, lakini pale ambapo unapata kiongozi akakukumbuka na akajua kwamba kijana anahitajika afanye nini, basi tunamshukuru Mungu. Angeweza kuchukua hizi pesa akaenda akafanyia maendeleo yake, lakini amekumbuka haya maendeleo nayoyafanya mimi mwenyewe, basi niyafanye na kwa wananchi wangu. Kwa hiyo jamani, niwaombe kwa ujumla mumpe sana sapoti Mheshimiwa diwani. Na hapa nimesikia hajajali kwamba huyu ni wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, bali amejali ni mwananchi anayeishi kwenye kata yangu, si ndio? Amejali mwananchi au kijana au mama anayeishi kwenye kata yangu ni lazima apate. Hivyo kwa kuwa wewe ni chama kingine na yeye ni chama kingine, isipokuwa ametuunganisha sote, basi tumuunge mkono, tumsemee mazuri, tumpe nafasi amalize mitano yake akiwa amejipambanua. Na baadaye mkiona anafaa, na mimi binafsi namuona anafaa, mumuongeze tena. Hapo vipi? Hapo vipi? Nasema anafaa kwa sababu anayatekeleza yale ambayo Mama Samia anahitaji. Mama Samia oye! Mama Samia safi. Dr. Samia anataka tufanye maendeleo. Mama Samia unamuona anavyotuletea maendeleo. Hapa penyewe tumetoka kusema ametuletea madarasa mangapi? 19, si ndio? Ambayo tayari tuko nayo na watoto wetu hii Januari wanaenda shule.
Lakini bado tumepata maji. Wakina mama oye! Oye! Wakina mama safi. Safi. Tayari hapa tuna maji yanatoka kwenye mabomba, uongo? Tunaenda tunakinga, tunatumia. Basi yale ambayo diwani wetu anayafanya ni yale ambayo Mama Samia anahitaji.
Tarehe 7 Januari 2023 kwa mgeni rasmi yahusu ombi la kuwezeshwa. Ndugu mgeni rasmi, sisi tulioko mbele yako ni kikundi cha vijana waendesha bodaboda Obwere A. Kikundi chetu kina idadi ya wanachama 60 ambapo wanachama 50 ni waendesha bodaboda, 10 kati yao ni wakina mama wajasiriamali. Ndugu mgeni rasmi, tunayo mapungufu katika kikundi chetu. Moja, tunaomba mkopo wa pikipiki kwa riba nafuu kwa kuwa wengi wetu tunatumia vyombo vya watu. Pili, kulingana na idadi ya watu waliotajwa hapo juu, ni watu watatu tu ndio wanamiliki leseni yao rasmi. Hivyo basi tunaomba utusaidie na ili pia tupate leseni.